Jambo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni Zawadi Machibya, karibu katika tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities kwa Kiswahili. Leo ni Ijumaa, Aprili mosi 2022. Ujumbe wetu unasema matumizi ya mamlaka yetu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10 hadi wa 11, nalo linasema: Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tazama hili lilivyo la ajabu na kupendeza. Mistari hii haizungumzii kuhusu sisi na kanisa, bali ni kuhusu watakatifu wakati wa dhiki kuu. Hii inakwenda kutokea kipindi cha dhiki kuu. Wakati huo tutakuwa tumekwisha kwenda mbinguni. Wakati watakatifu hawa watakuwa na wajibu wa kutekeleza katika kipindi hiki cha mgogoro wa kiroho kama ilivyoelezwa. Mapigano halisi yatakuwa yameshafanywa na malaika wakiongozwa na malaika mkuu Mikaeli. Malaika mkuu Mikaeli hapigani kwa niaba ya kanisa. Biblia inatuonyesha kwamba anapigana kwa niaba ya Israeli. Kitabu cha Danieli sura 12 mstari wa kwanza kinasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Ukisoma yote mpaka mstari wa 7 kuna ufafanuzi zaidi kwamba anazungumzia au kushughulika na wana wa Israeli. Lakini kwa upande wetu, malaika wanapambana kwa niaba yetu pale tu inapohusu mambo tusiyoyajua na mambo tusiyoshughulika nayo. Vinginevyo, kwa ujumla ni watumishi kwa niaba yetu. Rejea Waibrania sura ya kwanza mstari wa 14 inayosema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Malaika hawahitaji kupigana kwa ajili yetu wakati tunatumia mamlaka yetu katika Kristo. Kwa nini? Mapepo yanaitikia na kutii mamlaka yetu kwa sababu tunatumia jina la Yesu. Jina lake ni kuu kuliko mamlaka na nguvu na kila jina liitwalo lote kote katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ule ujao. Katika Ukristo hatujaitwa kupambana au kupigana na mashetani na mapepo, tunayakemea yatoke. Katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 17, Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Alitupa sisi mamlaka kamili juu ya shetani na roho chafu, mapepo yote. Bwana asifiwe. Maungamo. Nimeketishwa pamoja na Kristo juu sana katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko mamlaka zote, nguvu na wakuu wa giza katika ulimwengu huu. Mamlaka yangu ni ile ya mbarikiwa Bwana Yesu Kristo, Mungu pekee wa kweli. Kwa hiyo sasa, katika jina la Bwana Yesu ninatumia mamlaka na kutamka kwamba nina nguvu juu ya shetani, roho wachafu na kazi zao. Ninavunja ushawishi wao juu ya viongozi wa serikali na mawakala wao, ili kwamba jina la Bwana lipate kutukuzwa. Amen. Masomo zaidi tunapata kutoka kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 18 hadi wa 19. Neno linasema, akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Pia Zaburi 149 mstari wa 5 hadi wa 9 neno linasema, watakatifu na waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa, adhabu juu ya kabila za watu, Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Haleluya. Na pia kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 6, neno linasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.